Order in the house of the Lord. Amen.
Amen.
Namaanisha nini? Make sure hakuna kiti mbele yako. Nimewambia leo dereva ni mpya, ni mgeni, na uchunga asikugongeshe kwa mashimo. Amen.
Amen.
Lakini hawezi kukugongesha kwa mashimo maana anajua njia. Bwana Yesu asifiwe. Basi asante sana watumishi wa Mungu wapendwa. Asante pastor, mama pamoja na wote ambao mmeingia kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusimama na kuzungumza na kanisa ili niweze kufundishana na kusemezana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ujumbe wangu wa leo ni kuhusu jinsi mwanadamu anavyoweza kuvaa silaha na akaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa maombi na uwezo wa mwanadamu ambaye anaposimama na ana uwezo wa kuambia adui hana uwezo ndani ya maisha yake. Haleluya.
Amen.
Tuoccupy viti za mbele. Fungua nami Ufunuo wa Yohana 11 sura ni ya 5. Nitaanza tu na mstari wa kwanza kuje mpaka mstari wa 6. Hapo tutakuwa tumemaliza. Ufunuo wa Yohana, Revelations. Ufunuo wa Yohana. Vijana mketi chini, sitaki kusikia mtu akitembea tembea kwa kanisa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana mko kwa nyumba ya Bwana? Vijana wameenda absent. Vijana wameenda absent. Mungu atusaidie. Ufunuo wa Yohana 11 anzia hapo penyewe.
Kama tumepata tuseme amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 11 kuanzia penyewe tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo na hiyo, nayo wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu, ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo. Kila watakapo hata watakapoumaliza ushuhuda wao. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. 8. Na misoga yao itakuwa katika nchi ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama misoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi misoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, Nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Na Mungu abariki neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuketi. Basi huo ni ufunuo wa Yohana ambaye alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuhusu mambo inaitwa vita, na unapoenda katika vita lazima ujue unaenda na nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika vita vyako mpendwa, unatakana ujue unapigana na ukiwa silaha ya aina gani ambazo unatumia, na iwapo uko na silaha uangalie silaha yenye adui ako nayo ni silaha kali kushinda yako, ama wewe uko na silaha kuliko ile ya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu ni kwamba silaha yako ni kubwa, kwa sababu ikiwa utaenda na Yesu, na ukienda na Yesu silaha yako itakuwa ina nguvu kuliko yule adui.
Amen.
Kwa sababu unaona Biblia katika maandiko vile imesema ya kwamba Biblia imetuambia katika hiyo kitabu ya Ufunuo 11 kwamba Yohana akasema, nikapewa mwanzi kama fimbo.
Amen.
Alipewa mwanzi kama fimbo moja, na akaambiwa, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Sasa ainuke ili apime hekalu la Mungu, aone ya kwamba lina upana kiasi gani, ili ya kwamba anaposimama mahali pale ili aweze kupigana vita, anatakana awe ana silaha ya aina gani. Lakini Biblia inaniambia kwamba alipewa mwanzi mmoja kama fimbo ili atembee nayo. Na tena Biblia ikasema kwamba Mungu akakuja akachagua watu wawili. Walipoenda akawapa, akapeana mamlaka ndani mwao, akasema ya kwamba watakapokuwa wanatembea, wakienda mahali popote watakapoingia, watakapoinua vita vikiinuka juu yao, yule adui ambaye atakuwa anasimama kinyume chao akitaka kupigana nao, watatumia neno ambalo litatoka katika vinywa vyao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba uwezo utakuwa katika vinywa vyao, na lile neno ambalo litatoka kama mwali wa moto, na moto utatoka katika ndimi zao na itaweza kumaliza wale maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue uwezo wa ulimi na uwezo wa kutembea na Mungu. Wakati ambapo Mungu amekuweza kukupatia nguvu na amekuchagua, amekuambia kwamba sasa amekuachilia uende, hapo ndipo unapata ushindi. Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Unasikia? Ataruhusu mashahidi wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue ya kwamba katika ulimwengu kila jambo tunapotembea, tunapoketi, huwa tunapata kuna ushahidi iko juu yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia unapata adui ambaye ni sasa ni shetani ambaye alikuweko tangu mwanzo wa nchi, anazunguka kila siku akikutafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye huwa anatafuta vitu ambaye anaweza ingia ndani, lakini naye Mungu huwa anatafuta tu mwanadamu ili aweze kukaa ndani mwake, ili aweze kutembea pamoja naye, ili aweze kumpea direction ya kutembea na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili amuonyeshe njia, amwambie kwamba fuata hii njia, fanya hivi, na katika Roho Mtakatifu anapata ushindi na anapata mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui naye huwa anatafuta hata vitu. Anaweza kuja hata aishi katika nyumba yako, katika vitu ambavyo umenunua na fedha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuja hata aishi katika kitanda chako, ambapo ukienda hata kulala upati amani. Unaota mambo ya mashetani tu, unaota mambo ya kuzimu tu, unaota manyoka tu zikikukimbiza, unaota maroho za umbwa tu, kwa sababu adui alikuja akajificha ndani ya vitu vyako. Anaweza kutafuta hata akuja aingie katika vyombo hizi ambazo tunatumia. Na ndipo unaona saa zingine inafika wakati hata tunataka kuanza kuabudu, unapata kanainuka hili kakuja karibu. Lakini siku ya leo tunaambia kanisa ya kwamba hakuna kumuinua shetani. Haleluya. Tunainua ukuu wa Yesu. Biblia imetuambia kwamba hao ndio ile mizeituni na miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, hapo unishike vizuri sana. Hiyo mstari ndio ilikuwa lengo langu siku ya leo. Usikie. Wacha nianzie mstari wa 3 usikie. Inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Haleluya.
Amen.
Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana. Lazima kuwe na vinara ambayo vitaweza kusimama mbele za Bwana. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana vinara ni wale watumishi wa Mungu, kama huyo mchungaji ambao unaona ako mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio kinara ambao kimeinuliwa katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na ninataka usikie uwezo ambao hiyo kinara kiko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikie uwezo ambaye Mungu amepatia mtumishi wake katika nyumba ya Bwana, ili uweze kujua siku yoyote kabla hujainua kidole kuanza kupoint mtu wa Mungu, ama kabla hujainua masengenyo kinyume na mtu wa Mungu, ni nini ambayo Mungu ameweka ndani mwake. Sikia hilo andiko. Vinara visimamavyo mbele za Bwana wa nchi, na mtu akitaka kuwadhuru. Sikia, huyo ni mtu wa Mungu ambaye sasa Mungu mwenyewe ameweka muhuri juu yake.
Amen.
Anakuonya, anakuambia katika hiyo maandiko mstari wa 5 inasema ya kwamba na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto uko katika mtu wa Mungu.
Yes.
Moto uko katika mdomo wake. Bwana amempa mamlaka ili ya kwamba akisema anakausha na inakauka. Haleluya.
Amen.
Akisema ya kwamba enda ubarikiwe, na unatoka ukienda ukikutana na mafanikio. Na akisema ya kwamba hautaona mafanikio, rudi kwa magoti, lia mbele za Bwana, ambia mtu wa Mungu, ninakuomba uniombee neema kwa Mungu ili unirudishe uhusiano wangu na Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu unasikia vile maandiko inasema, imesema ya kwamba ati moto utatoka katika vinywa zao na utawadhuru wale maadui. Adui ni mtu yule yoyote ambaye hakutakii mazuri. Adui ni mtu yule ambaye yoyote akisikia mafanikio yako anaanza tumbo kuchemuka. Haleluya.
Amen.
Anaanza tumbo inachemuka. Akisikia umeshuhudia hapa ya kwamba Mungu ameniinua, amenipa uwezo, nimeona ushindi katika maisha yangu, anahepa tu kidogo hivi anaenda kuhara huko nchi kwa sababu tumbo imechemuka. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anatarajia vingine Na anapata naye Mungu amekuinua, unashuhudia mengine. So unaona hapo sasa. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba Bwana ameweka uwezo katika vinywa vya watumishi wake. Ameweka uwezo na moto ndani mwa vinywa zao, ili ya kwamba akisema ni kuteketeza, moto unashuka, moto unatoka katika vinywa zake na zinateketeza. Na akasema kwamba ndivyo amewapa uwezo wa kuharibu na kuangamiza maadui. Sema amen.
Amen.
Ati mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo iwapasavyo kuuawa. Vile adui anapanga kukuua, vile adui anapanga ufutwe kazi, vile adui anapanga uangamie, vile adui anakupangia madeni, mtu wa Mungu tu amepewa mamlaka, anatamka tu neno, alafu unakuja unapata mambo inabadilika. Ule ambao alikuwa amekupangia, imesemekana ya kwamba hivyo ndivyo inampasa yeye kuuawa. Haleluya. Si kwamba akufe azikwe, lakini atawawa kiroho, atawawa kiroho, hataonekana tena katika patakatifu pa Mungu, hataonekana tena katika malango yako ya mafanikio, kwa sababu Bwana atakupigania. Haleluya. Hivyo ndivyo uwezo wa kuwa na mtu wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Basi Biblia inatuambia kwamba hao na amri ya kuzifunga, hao wana amri ya kuzifunga mbingu. Sikia, wako na amri ya kuzifunga mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wako mpaka na amri ya kuzifunga mbingu. Wakifunga mbingu, wafunge anga yako ya kwamba sasa hautakuja tena kuinua mdomo juu yao, na inafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Na kuna uwezo. Siku moja niliamka asubuhi mapema sana, nimeshajitayarisha, nimekunywa chai, nimekaa 5 minutes, bado mvua inanyesha na ninataka niende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisimama nikaambia Mungu, wewe ninajua kwamba Mungu wangu mvua ni yako, lakini una uwezo juu yake. Shikilia anga kwanza Baba, ili niweze kutoka niende nitafute riziki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia kidogo mvua imerudi chini kidogo, nikatoka nikaenda stage, kumaliza kuchukua gari tena ikaachilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna uwezo ambayo Bwana amenipa. Haleluya.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba kuna uwezo wa kufunga anga, mvua isifanye nini? Isinyeshe. Haleluya.
Amen.
Na kuna uwezo pia, sio mvua tu, anaweza kufungia anga ya maadui kunyesha juu yako, ya mapepo kutembea katika anga yako ya kiroho. Haleluya. Ako na uwezo. So Biblia inasema ya kwamba ati nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi katika kila pigo watakapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo unaona watu, nchi yetu inapoanza kuyumbayumba, tunaitana maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia kanisa zinaungana, wanaenda kufanya maombi na Mungu anarudia nchi na inarudi sawa sawa. Unapata sasa watu wanaendelea tena, amani inapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati kunaenda vibaya, lazima ujue kwamba utatumia mbinu gani Ndipo uweze kumshirikisha Mungu katika hali yoyote ambayo utakuwa uko nayo. So Biblia imetuambia kwamba hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, atafanyao vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnyama atokaye kuzimu. Amen.
Amen.
Chunga sana, ni vita vya mnyama atokaye kuzimu. Umeambiwa kwamba atakuja kufanya vita na wewe. Haijalishi utakuwa uko wapi, lakini kaa ukijua vita viko tayari, na vita hivi ndivyo uweze kushinda. Lazima uwe na silaha kutoka kwa Mungu. Nafaa uwe mtu wa kukaa katika maombi kila wakati, ukae mtu ambao unapenda kumtafuta Mungu kila wakati, ndipo atasimama na ataweza kukushindania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataweza kukupigania na utaona ushindi, na utaona akikuwekea maadui kando. Na mizoga yao itakuwa njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana aliposulubiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na watu wa hao jamaa na kabila na lugha taifa waitazama mizoga yao na siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata umeangamizwa, lakini bado hakuna vile mizoga hiyo itachukuliwa iweze kuwekwa kaburini, lakini itakuwa katika ardhi ili ikuliwe na wanyama wa kondeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, kaa ukijua kwamba hii vita ni lazima ujitoe. Ibada ya leo isiwe ni ya kawaida. Huzunika, ufikirie utamu ule ambao Mungu ameweka ndani mwako, ule ambao inafanya mpaka umewacha kukinyesha, lakini ukasema wacha niingie katika nyumba ya Bwana ili niende nione, nisikie uzuri wa kumtambua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada hii haijaandaliwa kila mtu leo, lakini imeandaliwa wewe ambao umefika katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usiichukue kuwa ya kawaida, usiichukue iwe ni ibada ya kawaida mpendwa. Siku ya leo tafuta silaha. Nataka unaposimama utafute vile utaanza na kuharibu kazi ya muovu adui ambaye ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi usiku wa leo Mungu alinionyesha, nilikuwa ninamuomba sana anisaidie, lakini alionyesha ushindi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameonyesha ushindi katika nyumba hii ya Bwana.
Amen.
Kwa hivyo sasa wewe ongezea silaha, ongezea kusukuma, ongezea kukanyaga mbinu ya adui shetani, mtu mchawi, mtu wa kale, ni roho za manyoka, ni roho za watu waliyekufa, vivuli vyao ambavyo vinainuka unapoenda kulala vinakuonekania.
Yes.
Usiku wa leo Bwana amesema zimeshindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya ushindi ambayo inastahili sasa uchukue hatua na kuanza kuomba Mungu ili uweze kukanyaga kazi ya shetani, uweze kuanza kuharibu, anza kuharibu vitu vyao, usimame juu sasa. Mpendwa, ni wakati wa kuanza vita, si wakati wa kuketi tena, si wakati wa kunyamaza tena, ni wakati wa kuanza